Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. ثم نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، شهادة ندخرها ليوم يقوم الناس فيه لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، نشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله تعالى حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake ametujumuisha tena katika moja ya nyumba zake tukufu kwa madhumuni matukufu kabisa ya kudarasishana kitabu chake kitukufu, kitabu cha Qur'ani, ambacho ndiyo muongozo wa maisha yetu katika dunia na ndiyo kitakachosababisha kupata mafanikio huko akhera tunakokwenda. Allahumma ya Allahu nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa shifaan min kulli da'i. Tulisimama katika kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa aya ya 59 katika suratu Al-An'am, kauli ya Mwenyezi Mungu, wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa huwa fi kitabin mubin. Mambo haya aliyoyataja hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala amejifadhilisha yeye kuyajua. Mambo haya Subhanahu wa Ta'ala ameyaita katika mambo ya ghaib, mambo ambayo hakuna kiumbe yoyote anayeyajua isipokuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza, Subhanahu wa Ta'ala ametwambia analolijua yeye bila ya yoyote mwingine kufahamu. Yeye Allah anajua ma fil barri wal bahari, viumbe vote vilivyomo katika nchi kavu Na viumbe vote vilivomo ardhi katika bahari vote anavijua Mwenyezi Mungu Subhana. Anavijua viko vingapi, anajua mahitaji yao nini, anajua namna gani awafikishie riziki zao viumbe hao. Kwa hivyo moja katika mafatihul ghaibi anayojua Mwenyezi Mungu peke yake ni kwamba yeye yaalamu ma fil barri wal bahari. Jambo la pili, wama tasqutu min waraqatin, hakuna jani lolote litakaloanguka katika mti, mti huo uwe bara uwe baharini, bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua katika mti fulani limeanguka jani fulani, lakini hilo jani lililoanguka alijua kwamba jani hilo litazaliwa lini, litakomaa lini na siku gani litakufa. Hiyo ni katika ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile katika mambo ya mafatihul ghaibi akatwambia wala habatin fi dhulumatil ardhi, hakuna tembe yoyote inayofukiwa katika viza vya ardhi, kwa maana ya mbegu yoyote inayopandwa katika ardhi, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kuna mbegu kiasi fulani zimepandwa katika dunia, lakini mbegu hizo zitakazochipua ni mbegu kiasi fulani, lakini hata kama zitachipua, zitakazozaa na kuwanufaisha watu ni kiasi fulani. Hayo yako katika ilmu lghaibi ya Mwenyezi Mungu. Wala ratibin, wala hakuna kitu chochote kilichokuwa kibichi au unaweza kusema chenye uhai, wala yabisin, wala kilichokauka au unaweza ukasema kilichokufa, illa fi kitabin mubin, isipokuwa hicho kimebainishwa na kuwekwa wazi katika Lauhil Mahfudh, katika kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala ambacho ni Lauhil Mahfudhi. Katika darasa la jana tulipokuwa tunaisoma aya hiyo, tulisoma na aya nyingine ambayo Subhanahu wa Ta'ala pia anathibitisha kupitia aya hiyo kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala yeye peke yake ndiyo aliyo na ilmu lghaibi. Tukasoma katika aya iliyomo ndani ya Suratu Luqman, aya inayosema Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha indahu ilmu saa, siku ya Kiyama anaijua Mwenyezi Mungu peke yake. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, indahu, mbele zake, ilmu saa, ndiyo kuna ujuzi wa lini kiyama kitaingia katika ulimwengu. Na suala hili hata alipoulizwa Bwana Mtume, na yeye alisema mal mas'ulu bi'alama minasaili, hakuwa mwenye kuulizwa kwamba suala la ujio wa kiyama analijua zaidi kuliko aliyeuliza ambaye ni Jibril. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tunataka tuwafahamishe wale wanaojaribu kuingia katika mafatihul ghaibi. Mwenyezi Mungu anasema wayunazzilul ghaitha, na yeye ndiyo anayeteremsha mvua. Anajua itashuka mvua milimita ngapi, na itashuka mvua siku gani, na siku gani mvua itamaliza, na mvua hiyo itakuwa na manufaa gani au madhara gani. Hakuna yoyote aliyo na ilmu ya kujua mvua itakuja siku fulani, Kilichobaki ni kupiga bao tu. Badala ya kupiga bao kule kwa Kiswahili, kuna watu wanapiga bao kwa vyombo vya kisasa, lakini wanaweza wakakwambia tarehe 21 Machi tunatarajia ndio zitaanza mvua za masika. Unaweza ukafika mpaka mwezi wa 4 tena na nusu mvua haijanyesha, au ikatangulia kunyesha kabla hata ya tarehe 21 Machi. Achana na imani hiyo. Mwenyezi Mungu anakupa imani ya sawasawa, anakwambia yeye wayunazzilu lghaitha, na mvua ameiita ghaith, maana yake ni nusra. Inapoteremka mvua inaleta nusra kwa viumbe mbalimbali, kwa sababu anasema wajaalna minal mai kulla shay'in hayya. Kwa hivyo anateremsha mvua, lakini wayalamu ma fil arhami, Allah anajua vile vilivyomo katika mafuko ya wanawake, mafuko yanayobeba mimba. Anajua fuko fulani limeshachukua ujauzito. Tunaposema kuchukua ujauzito, maana yake hata mtu anapokwenda kupima pakathibitishwa kwamba huyu kashakuwa mjamzito, tayari Mungu alishajua huyu atakuwa mjamzito lini, na ujauzito atakao ubeba wa mtoto gani, na huyo mtoto atakuwa mwema au atakuwa muovu, huyo mtoto ataleta manufaa gani kwa wazazi wake, ataleta faida gani kwa taifa lake, na atakufa akiwa na umri gani, na wakati anakufa atakufa na hatima njema au atakuwa muovu. Allah subhanahu wa ta'ala, hayo yote yako katika ilmu yake. Tayib, wa ya'lamu ma fil arhami wama tadri nafsun, na hakuna nafsi yoyote inayofahamu madha taksibu ghadan, kesho itachuma nini katika mzunguko wake wa maisha. Wama tadri nafsun, na hakuna nafsi inayofahamu biayi ardhin tamutu, mahala gani itakapovuliwa roho. Kuna wengine waliondoka Tanzania kwa madege ya kukodi ya gharama kubwa, wakakimbilia Uingereza, wengine walikimbilia Ujerumani, wengine walikwenda India kwa ajili ya kutafuta usalama na afya zao. Kumbe Israel aliamrishwa awatoe roho wakiwa katika ardhi ya Uingereza. Watafikaje? Mungu akawataka hawa wakodi ndege wenyewe ili roho yao ikatolewe kule ambako Mwenyezi Mungu alikadiria roho ya huyu itolewe hapa kwa mabingwa wanaoitwa mabingwa. Kwa hivyo nataka kuwaonyesha na ubingwa wao, Israeli atafanya kazi yake. Ndio unakuta linarudi sanduku na juu kuna maua mazuri. Wama tadiri nafsun, hakuna nafsi inayofahamu biayi ardhin tamutu, wapi itakufia. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, alimun, yeye ni mjuzi, khabirun, tena anafahamu, anafahamu kila kitu katika uhalisia na uhakika wake. Hii ndiyo aya ambayo darasa letu la jana lilikuwa limesimama hapo. Kwa kuendelea, wa huwa alladhi, na yeye ndiyo Mwenyezi Mungu ambaye, wa huwa alladhi, na yeye ndiyo Mwenyezi Mungu ambaye yatawaffakum billaili, anayewafanya mulale wakati wa usiku. Yatawaffakum billaili, anayewafanya mulale wakati wa usiku. Ni kwa fadhila zake Allah, Mwenyezi Mungu anawafanya mulale, na kupitia ulalaji huo Kama kwamba Mwenyezi Mungu anawapeleka checking hospitali. Unalala ukiwa umechoka, ukiamka unaamka na afya na nguvu nyingine kabisa. Kwa hivyo kumbe kulala ni sehemu ya wewe kupelekwa hospitali na kuangaliwa afya yako na kukandwa kandwa viungo vyako. Ukiamka asubuhi unaamka ukiwa na nishati mpya, ukiwa na uchangamfu mpya. Na kama zitapita siku mbili hujalala wewe mfululizo, siku tatu hujalala mfululizo, wewe utakuwa mgonjwa. Lakini Mwenyezi Mungu ameweka ulale ili upate tiba wakati ukiwa umelala. Tayib, wa huwa alladhi, na yeye ni Mola ambaye yatawaffakum, anayewafanya mulale billaili, wakati wa usiku, wa yaalamu, na anajua yeye Allah, ma jarahatum binnahari, kile mulichokichuma wakati wa mchana. Ikiwa mema anajua, ikiwa maovu anajua. Wakati wa usiku kama kwamba ni special umewekwa kwa ajili ya kulala, ni wakati wa kupumzika. Ayunimukum billaili, Allah anawalaza wakati wa usiku. Wa ya'lamu ma kasabtum, na anajua mulichokichuma, minal ilmi, kama vile ilmu na kadhalika, binnahari, wakati wa mchana. Qala al-Qurtubi, Imamu al-Qurtubi anasema walaisa dhalika mautan haqiqa, huku kuzungumzwa yatawafakum sio maana ya ule ufaji wa uhakika, eh? Lakini kwa kuwa mtu akilala hajui kinachoendelea, anafananishwa moja kwa moja na maiti, hajui kinachoendelea. Hata kama nguo yake itafunuka hawezi kusema nifunikeni, nistirini. Basi hata mtu aliyolala nguo yake ikipeperushwa na upepo hawezi kumwambia mtu mwingine nifunike. Ukimwona mtu anasogeza shuka, jua huyo yuko macho. Sawa? Tayib. Kwa hivyo Imamu al-Qurtubi ndiyo anatuambia walaisa dhalika mautan haqiqatan bal huwa qabdhu al-arwahi, bali kule kulala ni kuchukuliwa roho na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati mtu anapolala roho yake inakuwa katika kabdhi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, inakuwa haimo mule katika mwili wake. Qabdhul arwahi. Qala Ibn Abbasi yaqbidhu arwahakum fi manamikum, Allah tabaraka wa taala ndiyo anakabidhi roho zenu wakati mnapokuwa mmelala. Wa fi hadha, na katika tukio hili la kulala mtu na kuamka kwake, i'tibarun, pana mazingatio makubwa, wastidlalun, na kuna ushahidi mkubwa, ala alba'thi al-ukhrawi, juu ya suala zima kwamba viumbe baada ya kufa kwao watafufuliwa. Ushahidi uko hapa. Unapolala hujui chochote, na wakati huo roho anakuwa nayo Mungu. Kwa nini anapumua? Ni kwamba tu Mwenyezi Mungu anajaalia mahusiano na ile roho na mwili yanakuwa yapo, lakini kiuhalisia roho ya mtu aliyolala iko katika kabdhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imekuja katika aya nyingine, Subhana anasema Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatawaffa al-anfusa, yeye ndiyo anayezihifadhi, anayezikamata, anayezishikilia arwahi hina mautiha, Wakati watu au roho hizo zinapofika wakati wa kufa. Wallati lam tamutu fi manamiha, pia anazizuia zile roho ambazo hazikufa wakati zinapokuwa zimelala, hazikufa lakini anazizuia yeye. Fayumsiku allati qadha alaiha almaut, sasa anazizuia kiuhakika zile roho alizozihukumia kufa. Wayursilu lukhra, anazirejesha nyingine. Ndiyo mtu ameamka anamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi alladhi ahyani baada ma amatani wa ilaihi nushur. Anakung'uta vumbi, alhamdulillahi, anakwenda kujimwagia maji labda kwa sala na kadhalika. Ndiyo unaweza ukasikia kuna mtu amekufa akiwa yuko usingizini. Ndiyo wallati lam tamutu fi manamiha, zile roho ambazo hazikufa wakati wenyewe wakiwa wamelala, anazizuia Mwenyezi Mungu pia. Fayumsiku allati qadha alaiha almaut, anazizuia, hazirejeshi katika viwiliwili vyake zile roho alizozihukumia kwamba ushafika muda wake. Wayursilu lukhra, anaziachilia nyingine zirudi katika viwiliwili vyake, ila ajali musamma, zibakie mpaka muda wake uliotajwa. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, katika hili wale waliokuwa wana akili ya kuzingatia na kutafakar wanapata ushahidi wa moja kwa moja. Tukishakufa kufufuliwa, wala sio jambo la kuwa na wasiwasi na kutaka dalili nyingine. Aliyoweza kutufanya tulale alafu akatuamsha, ana uwezo wa kutufanya tuwe hai baada ya kuwa tulikufa. Tunakwenda pamoja eh? Thumma yab'athukum fihi, thumma yab'athukum fihi, baada ya hapo Mwenyezi Mungu anawaamsha. Lakini hapa ametumia neno yatawaffakum. Kwa kuwa akatumia neno yatawaffakum, anawafisha, neno lililofata thumma yub'ithukum, kisha anawafufua. Kuwafufua kwa hapa kwa maana ya kuwarejeshea uhai wenu, mukaendelea na shughuli zenu. Fihi, katika wakati wa mchana. Anafanya hivyo Allah subhana liyuqdha, ndiyo liyuqdha ajalum musamma, ili papate kukamilishwa muda uliokuwa umewekwa. Hakuna atakayekufa kabla ya muda wake, hata kama ataumwa, lakini hataondoka duniani isipokuwa utakapofika muda wake. Kauli ya Mwenyezi Mungu, wama kana linafsin, hakuna nafsi yoyote antamuta, itakayofika kufa, illa biidhnillahi kitaba muajjala, isipokuwa inakufa kwa sababu Mungu ameshasaini kwamba huyu sasa si mkazi wa duniani, ni katika wakazi wa barzakhi. Hapo hata kama watu watakwenda mashariki na magharibi kujaribu kunusuru huo uhai unaozungumzwa, tumejaribu kuokoa maisha yake, hawataweza kuokoa kwa sababu muda wake ulishatajwa na palishasainiwa. Sawa. Kitaba muajjala ni maandiko yaliyowekewa muda maalum. Kwa hivyo mimi na wewe hatujui kiuhalisia muda wetu ni upi, hapa tulipopawahi na hapa tulipopabakisha. Kama ni leo kuamkia kesho, angalau basi usiku wa leo jitahidi ulete istighfar, kumuomba msamaha Allah. Yawezekana leo ikawa ndio usiku wako wa mwisho, kwa sababu hakuna anayejua lini atakufa na wapi atakapofia. Tuko pamoja eh? Tayib. Thumma yub'ithukum, thumma Anawafufua. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa uwezo wake, yatawaffakum billaili wa ya'lamu ma jarahatum binnahari thumma yab'athukum fihi, kisha anawaamsha, anawarejeshea uhai wenu wakati wa mchana, liyuqdha ajalun musamma, ili ule muda uliotajwa upate kukamilika. Ndio unaona hata jitu likiwa fujari kama kwamba Mungu halioni, Maadamu muda wake haujafika, watu watamaliza maombi na madua. Kwa nini huyu aondoki? Bado atakuwa anadunda na mwenyewe anaweza akafanya jeuri, hamniwezi mimi. Lakini kumbe sio hawezekani, hapana, ni kwamba muda uliopangwa haujafika. Liyuqdha ajalun musamma thumma ilaihi marji'ukum, kisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala marejeo yenu viumbe wote. Thumma ilaihi marji'ukum, ay thumma marji'ukum ilaihi yawma alqiyama, kisha marejeo yenu ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atawarejesha siku ya Kiyama. Thumma yunabbiukum, kisha hapo Mwenyezi Mungu atawapa habari bima kuntum taamalun, kwa yale yote muliokuwa mukiyafanya katika dunia. Mwenyezi Mungu atawapa habari na malipo ya hayo mulioyafanya. Ai thumma yuqidhukum fi nnahari litablughu alajala almusamma, ili mufike muda uliotajwa, linqitai hayatikum, ili uhai wenu upate kumaliza. Wadhamiru, na hii fihi dhamiru hiyo aidun ala nahar, lianna ghaliba liyaqadha, kwa sababu aghalabia watu huamka fihi, wakati wa mchana. Wa ghaliba naumi billaili, na aghalabia kulala watu wanalala wakati wa usiku. Kwa hivyo wakati wa usiku Allahu yakbidhu arwahana, wakati wa mchana anazirejesha roho za wale ambao uhai wao ungali bado, ili waweze kukamilisha muda wao wa kuishi katika dunia. Tunarudia tena, yawezekana mimi na wewe mwenzangu leo ukawa ndio usiku wa mwisho, kesho asubuhi tunaweza tusiamke, katika jambo ambalo Mtume amelihusia sana na yeye mwenyewe alikuwa akidumu nalo, ni suala zima la kuleta istighfar katika kila usiku uliokuwa unamfika Bwana Mtume, kwamba alikuwa anadumisha istighfar na kutushajiisha wafuasi wake kwamba mimi mtume wenu siachi kuleta istighfar katika kila usiku zaidi ya mara 70, ambaye tunafahamu sote Bwana Mtume hakuwa na dhambi alilokuwa nalo, bali alikuwa anafanya hivyo kama kiongozi bora kutufahamisha sisi anayetuongoza. Shafahamu, kiongozi bora hakai katika kochi akatoa maelekezo na amri. Ndiyo maana Bwana Mtume akikwambia kuna swala ya dhuha anaswali mwenyewe, kuna swala ya witiri anaanza mwenyewe, kuna swala hii anafanya mwenyewe, kuna istighfar anadumu nazo mwenyewe, kuna ibada hii anashikamana nayo mwenyewe, vitani yuko mbele mwenyewe. Hata maswahaba wanafika mahala wanakimbia, Bwana Mtume yuko katika uwanja wa mapambano. Huyo ndiyo kiongozi bora na ndiyo kiongozi wa kuigwa. Wengine hukaa katika viti alafu wakaamrisha wengine, sio hivyo. Tumefahamiana? Si umechaguliwa mkurugenzi, Onyesha basi umestahiki huko kuchaguliwa ukurugenzi. Badala ya kuwa mkurugenzi unakuwa Mungu mtu tena. Kazi yako kupeleka fitna, huyu sio wa chama chetu, huyu sijui imekuwaje kafika hapa. Hiyo sio kazi yako wewe kama mkurugenzi. Fanya kazi wewe kwanza, waone wale unaowaongoza na wao waseme mkurugenzi wetu hataki uvivu, alafu uone namna gani Mungu atakavyokupandisha mbele. Shafahamu? Tayib. Thumma ilaihi marji'ukum, kisha marejeo yenu viumbe wote ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma yunabbiukum, kisha Allah tabaraka wa Ta'ala atawapa habari bima kuntum ta'malun, kwa yote muliokuwa mkiyafanya. Ay yukhbirukum bi'amalikum wa yujzikum alaiha, na Mola atawalipa kwa yale yote mnayoyafanya. In khaira, ikiwa umefanya kheri, fa khairun, na Mungu atakulipa kheri. Wa in sharra, kama umefanya maaswi, fa sharrun, Mungu atakulipa hayo hayo maaswi uliyofanya. Usidhani Mwenyezi Mungu atakwenda kubadilisha matokeo. Ulichokifanya ndicho utakacholipwa. Kubadilisha matokeo inawezekana hapa duniani, lakini kwa mbele za Mwenyezi Mungu hakuna kubadilisha matokeo, wala hakuna atakayelalamika kabadilishiwa matokeo yake. Siku ya Kiyama kila mmoja atayakiri yale aliyoyafanya mwenyewe, alafu aseme mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan, hata yale madogo niliyoyafanya yameandikwa, wala kabiratan, wala hakusahau hata kuandika yale makubwa, illa ahsaha, isipokuwa yote yamethibitiwa katika daftari. Allah anasema wawajadu ma amilu hadhira, watayakuta yote walioyafanya yamo yamerekodiwa ndani ya faili lake mtu. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na Mola wako hatomdhulumu mtu siku hiyo. Tunakwenda pamoja eh? Thumma ilaihi marji'ukum thumma yunabbiukum bima kuntum ta'malun, yote mliokuwa mkiyafanya Mwenyezi Mungu atawapa habari na atawalipa yale yanayostahiki. Thumma dhakara ta'ala, kisha akataja Mwenyezi Mungu mtukufu jalala adhamatihi, ukubwa wa utukufu wake, wa kibriyaihi, na ukubwa wa cheo chake. Faqal, Mwenyezi Mungu anasema wa huwa alqahir, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mtenza nguvu. Alqahir, anayotaka yeye Mungu, akitaka kutumia uwezo wake ndilo utakalofanya. Akiamua ulale sasa hivi utalala. Wa huwa alqahir, na yeye Mwenyezi Mungu mteza nguvu, fauka ibadihi, ndiyo mwenye mamlaka juu ya viumbe wake wote. Ai huwa alladhi qahara kulla shay'in, yeye Mwenyezi Mungu ndiyo amekitenza nguvu kila kitu. Wa khadaa lijalalihi wa adhamatihi wa kibriyaihi kullu shay'in, na hunyenyekea kwa Allah kwa utukufu wake, wa adhamatihi wa kibriyaihi, kinanyenyekea kwake kullu shay'in, kila kitu kinanyenyekea kwa Allah kwa sababu yeye Al-Qahir. Ndio maana katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akatwambia kama Mungu angelitaka kutumia uwezo wake ili watu wote wawe watiifu, hakuna angelimuasi Mungu eh? Lakini katika suala la ibada Mungu hakutaka kutumia nguvu zake, kawapa watu mnayoita demokrasia. Ametueleza huku kuna pepo, huku kuna moto, mtu awe na khiari, unataka kwenda wapi? Lakini angelitaka kiulazima sote tumwabudu Mungu, hakuna hata mmoja angelimwasi Mungu. Mungu kataka sote tule, kuna asiyekula? Hiyo sio ibada, eh? Sote kataka tule na sote tunakula, sote kataka tulale na sote tunalala. Mambo hayo ya kaharia, ya lazima hayo, huwezi kuyaepuka hayo. Kwa hivyo Allah huwa alqahiru fawqa ibadihi wa yursilu alaykumul hafadhata. La kutisha zaidi ni kwamba Mwenyezi Mungu amewatuma kwenu malaika wanaorekodi amali zenu. Wa yursilu alaykumul hafadhata, Mungu amewapeleka kwenu malaika wanaoandika kila analolifanya mwanadamu. Malaika hawa wanaliandika. Ai malaikatan tahfadhu a'malakum, wanayaandika matendo yenu. Wahumul kiramul katibuna, na hawa ndio wale waandishi bora. Tunasema sio wale waandishi wanaoweza kuitwa wakapewa mrungula fulani alafu wao wakawa wanalipigia debe jambo fulani. Kumbe waliitwa mwanzo kabla ya kuandika, wakapewa vitu mdomoni alafu wakaambiwa andikeni. Wanaitwa alwushatu. Sawa, hao waandishi hao wanaitwa alwushatu, wachochezi. Wakitaka kukuvuruga wewe wanakuvuruga, wakitaka kukupamba wewe wanakupamba. Mfuko wako tu ndio unaoweza kutumia kalamu yao ikuandikeje. Wanaitwa alwushatu. Anasema mshairi mmoja, qarubal qalbu, ulikaribia moyo, mimfujahu, kutokana na majonzi na masikitiko yake, yadhubu uyayuke. Ulikaribia moyo wangu kwa majonzi uyayuke. Hina ma qala lushatu, pale waliposema waandishi wa habari wa udaku walisema nini? Hindun ghadhubu, mpenzi wako Hindu ameghadhibika na hakutaki tena, na mimi kwa Hindu sijiwezi, nilikaribia nife. Kumbe maskini walikuwa waandishi wa habari wa udaku. Lakini waandishi hawa wa Mwenyezi Mungu, Mungu mwenyewe amewaita kiraman katibina, alafu sifa yao yaalamuna ma tafaaluna, hawapokei habari hawa kutoka kwa mtoa habari. Maana katika mambo yetu ya dunia, ukitaka habari za wizara, ukitaka habari za skuli, ukitaka habari za taasisi yoyote, ni lazima kuna mtu wa habari pale, si ndio? Yeye ndio akae na waandishi wa habari atoe taarifa yeye. Wakati mwingine anatoa taarifa za uongo, lakini kwa sababu zimeshazungumzwa na yeye, lazima ziandikwe hizo na nyingine zozote zitakuwa za uongo. Mungu anasema waandishi hawa hawangoji kupokea taarifa inayotolewa na mtoa taarifa. Hawa wanashuhudia wenyewe yale tunayoyafanya. Kiraman katibina yaalamuna ma tafaaluna, wanayajua. Mungu amewapa sifa hiyo, yale tunayoyafanya yote wanayajua. Sawa. Tayib, imekuja katika aya nyingine, idh yatalaqa almutalaqiyani anil yamini wa anishimali qaid, kuna viumbe wawili, mmoja yuko kulia mwingine kushoto, wamekaa. Viumbe wawili hawa, ma yalfidhu min qawlin, huyu kiumbe mwanadamu Hatamki lolote la kutamka, illa ladaihi raqibun atidun, isipokuwa mbele yake kuna raqib na atid, wanaandika yote anayoyazungumza na mikakati yote anayoifanya. Imekuja katika aya nyingine, sawaun minkum, ni sawasawa kwenu wanadamu, man asarra alqaula, yule atakayezungumza maneno yake kwa siri, wa man jahara bihi, na yule atakayoyazungumza kwa sauti, wa man huwa mustakhfin billaili, na yule anayofanya mabaya yake kwa kujificha wakati wa usiku, wasaribin binnahari, na yule anayepotea wakati wa mchana katika mangati, akenda majangwani peke yake huko akafanya aliyoyafanya, mbele ya Mwenyezi Mungu sawa. Kama unataka kuroga wala usingoje usiku, labda ukadhani Mungu hakuoni. Kama unataka kufanya machafu yako usisumbuke kwenda majangwani huko ukadhani Mungu hakuoni. Mbele za Mwenyezi Mungu ni sawa sawa. Ukitaka salama ni kuyaepuka hayo machafu, sawa, lakini usipate tabu ya kujisumbua. Haya anasema subhanahu wa ta'ala. Na katika hadithi ya Bwana Mtume anasema yataakabuna fikum malaikatun billaili wannahar, wanapeana zamu kwenu nyinyi malaika wakati wa usiku na wakati wa mchana. Wanaokuja wakati wa alasiri wanaondoka alfajiri, na wengine wanakuja alfajiri wanaondoka alasiri. Hizi nyakati ni muhimu sana, wakukute na wewe angalau uko katika ibada, Swala ya asubhi na swala ya alasiri. Yataakabuna fikum malaikatun billaili wa malaikatun fi nahar fi salati alfajri wa salati alasri. Kwa hivyo tunao malaika wanaishi na sisi, wanaandika tunayoyafanya, matendo au maneno, na siku ya Kiyama tutakwenda kuonyeshwa malipo ya matendo hayo na malipo ya maneno hayo. Wayursilu alaikumul hafadhata, Abu Suudi anatuambia wa fi dhalika hikmatun jamila, huku kupelekwa malaika wakawa wanatufatilia sio maonevu Waislamu, bali kuna hikma iliyo bora kabisa. Wa ni'matun jalila, na kuna neema kubwa kabisa ya kupelekewa malaika hao. Kwa nini mpaka ikawa ni neema? Lianna almukallafa, zingatia hapo, lianna almukallafa, kwa sababu mtu baleghe aqil, mtu mwenye akili aliyobaleghe, idha alima, akijua, anna a'malahu, kwamba matendo yake yote anayoyafanya, tuhfadhu alaihi, yanahifadhiwa juu lake, watuuradhu ala ruusi lashhadi, alafu yatakuja kuonyeshwa mbele ya viumbe. Kana dhalika ajzaru lahu, hili litampelekea kumkemea mtu huyo, an taati lmaasi walqabaihi, kufika mahala kwamba aache kufanya mambo machafu. Mwenye akili yoyote akiwa ana uhakika, hapa nilipo na waandishi, haya ninayoyafanya yatakuja kuhudhurishwa kwa watu wote wa dunia, watakuja kujua fulani kafanya moja, mbili, tatu, na wakati mwingine mambo yenyewe machafu na ya aibu. Itakuwaje siku hiyo? Si aibu? Ili nipate salama nisifanye. Ndio huyo mtu anapopata hiyo neema ya kuepukana na maasi. Lakini akiwa na akili, anazungumzwa aliye na akili, aliye na tafakur, aliye na tadabbur, mwenye kuzingatia katika kuambiwa tumeletewa malaika Watufuatilie katika matendo yetu, waandike. Maana yake ni kwamba Allah ametuneemesha, ametutengenezea miundombinu tusimuaswi, kwa sababu kama unajua kituo cha polisi kiko hapo jirani, nyumba yako ya tatu kutoka kituo cha polisi, huwezi kuuza gongo. Ushafahamu eh? Kwa nini huuzi gongo? Unajua wakati wowote nitakuja kusombwa. Kama unaogopa kuuza gongo kwa sababu hapo jirani pana kituo cha polisi, pamoja na kwamba gongo ina wateja wengi, wewe unahitaji pesa kutokana na maisha haya, wala huna hofu ya Mungu, lakini unaogopa nkija nkakamatwa na polisi, nitakwenda kulala ndani kama miaka miwili mitatu, miezi 6, lakini nishalala ndani, siwezi kufanya hivyo. Unaacha kuuza gongo, watu wa mtaani wanasalimika watoto wao kulewa kwa sababu ya kuwepo kituo cha polisi, hata kama wewe unayeacha kuuza gongo huna ucha Mungu. Basi hivyo hivyo, kama kuna mtu ana akili mukallafi baligh akili, anajua kwamba nimeambatanishwa na malaika wanaandika kila ninalolifanya, maana yake huyo mtu ataogopa kufanya yale ya kumwasi Allah, ili siku ya Kiyama asije akafedheheka mbele za watu. Tunafahamiana? Hapo ndiyo penye neema yenyewe, eh? Sije ukaona tumebanwa kiasi hicho. Hata idha jaa ahadakumul mautu, kazi hii ya hawa mahafadha, ya hawa wenye kuandika inaendelea mpaka mmoja wenu atakapojiliwa na umauti. Tawafatuhu rusuluna, hapo sasa malaika wetu wa kutoa roho wanawatoa roho hao waliofika muda wa kutolewa roho. Na kwa maana hiyo hawa malaika waliopewa kazi ya kumuandikia huyu, majukumu yao yanakuwa yamemaliza, kazi yao inakuwa imemaliza. Wanafunga mabuku, wanangojea siku ya Kiyama wakakabidhi ripoti. Shafahamu? Na neno hata idha jaa ahadakumul mautu, mpaka anapojiliwa mmoja wenu na umauti, tawafatuhu rusuluna. Na hapa linafahamisha pamoja na kwamba aliyepewa jukumu la kutoa roho anaitwa Israil, lakini anao wasaidizi wake, ndio maana ikaja rusuluna. Rusulu ni jamu taksir, mufradi yake rasulun, rusulun ni wengi. Kwa hivyo anajiliwa mtu vyovyote itakavyokuwa, awe jabari kwa kiasi gani, anajiliwa na wajumbe hao, lazima waondoke na roho yake. Ushafahamu eh? Ukifika wakati huo lazima waondoke na roho yake. Tayib, anasema hivyo subhana, ay hata idha ntaha ajalul insani, mpaka utakapomaliza muda wa kuishi mwanadamu duniani, tawafatuhu lmalaikatu, anafishwa na malaika almuwakkaluna, waliowakilishwa na Allah, biqabdhi larwahi, kwa kuchukua roho. Walmaana anna hafadha almalaika, kwamba wale mahafidh wa malaika lilashkhasi yantahi, inamaliza kazi yake inda nihayati lajali, unapofika ukomo wa umri wa huyo mtu. Fahum maamuruna, wao wameamrishwa bihifdhi ibni adama, kumhifadhi mwanadamu maadama hayyan, fa idha ntaha ajaluhu, utakapomaliza muda wake, faqad intaha hifdhuhum lahu, na kazi yao ya kumhifadhia imemaliza. Tayib, wahum, na hao malaika, La yufrituna, hawapindukii hao wakaandika yasiyokuwemo, wala hawapindukii wakakosa kuandika yaliyotakiwa yawemo katika hayo mafaili. La yufrituna, hawapindukii mipaka kwa kuacha kuandika linalopasa kuandikwa, wala hawapindukii mipaka kwa kumuandikia mtu asiyokuwa nayo, asiyostahiki kuyaandika. Liannahum la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Kwanza hawamuasi Allah subhana, lakini wanachofanya kile walichoamrisha na Allah. Tumefahamiana eh? Ai la yaksuruna fi shay'in, hawafupiliziki katika chochote. Mimma umiru bihi min alhifdhi watawafi, na kutekeleza lile ambalo wametakiwa walitekeleze. Thumma ruddu ila Allahi maulahum, kisha hawa viumbe waliotolewa roho zao, ruddu ila Allahi, watarejeshwa kwa Mola wao. Thumma ruddu, kisha watarejeshwa ila Allahi, kwa Mola wao Allah subhana, maulahumul haq, ndiyo bwana wao wa kweli, ndiyo mlezi wao wa kweli, ndiyo muabudiwa wao wa kweli hapa duniani. Kama kwamba Mwenyezi Mungu hayuko, kama kwamba Mwenyezi Mungu hana mamlaka, kama kwamba amewakabidhi watu wengine. Lakini kurudi kwake Allah ni pale watakapotolewa roho viumbe, wakifufuliwa sasa, wanapopewa huo uhai mwingine, uhai huo sio wa duniani tena. Uhai huo sifa yake ya kwanza ni wa milele. Uhai huo hauna sifa ya kuumwa. Uhai huo hauna sifa ya kuzeeka. Uhai huo ni wa aina nyingine kabisa. Uhai huo ndio wanakwenda kuishi katika maisha ya milele, imma fil janna wa imma fi jahannama. Tunafahamiana eh? Anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thumma ruddu ila Allahi, kisha watarejeshwa kwa Allah maulahum, bwana wao wa haki, maulahumul haq, bwana wao wa haki. Ay thumma yuraddu alibadu ba'da almauti ila Allah, watarejeshwa kwa Allah khaliqihim, yeye ndiyo muumba wao, wa malikihim, na yeye ndiyo mtawala wao, alladhi lahul hukumu, hukumu zote ziko kwake, sio hukumu tu, watasarufu, na maendesho yote yako kwake. Walladhi la yaqdi illa biladili, na yeye ndiyo Bwana peke yake ambaye hawahukumu watu kwa uadilifu isipokuwa yeye. Huwezi kumpata mwingine yoyote atakaye wahukumu watu kwa haki na kwa uadilifu zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye Allah atakuja kuwahukumu watu kwa uadilifu. Watu wakisha kukusanyika katika uwanja wa mahshari, Mwenyezi Mungu atatoa tangazo, falyauma la tudhilamu nafsun shay'a, ondoweni wasiwasi, hakuna mtu atakayedhulumiwa. Hili ni tangazo la Mwenyezi Mungu kabla ya kuanza watu kulipwa. Alafu mizani yake ameiita mizani ya uadilifu. Wanadhau lmawazina alqista, siku hiyo kutakuwa na mizani ya haki, mizani ya uadilifu. Fala tudhilamu nafsun shaia, hakuna mtu atakayedhulumiwa katika mizani hiyo, hatobadilishiwa mtu matokeo yake. Tunakwenda pamoja. Thumma ruddu ila Allahi maulahumul haqi, ala, zindukeni wanadamu, Lahul hukmu, maamuzi yote yako katika mamlaka ya Allah. Wa huwa asraul hasibina, na yeye Mwenyezi Mungu atawahisabu watu kwa haraka sana. Asraul hasibina, atawahisabu watu kwa haraka sana siku ya Kiyama. Ay walahu lfaslu walqadau la yushghiluhu hisabun an hisabin, Mungu hashughulishwi na hisabu moja na hisabu nyingine, wala sha'anun an sha'anin, wala Mungu hashughulishwi na jambo moja jingine likampita. Yuhasibu lkhalaiqa kullahum, atawahisabu viumbe wote, fi miqdari nisfi yaumin min ayami dunia, katika muda unaokadiriwa ni nusu siku tu, kuanzia saa 12 mpaka saa 6 watu wote wameshahisabiwa. Wa peponi kashajulikana, wa motoni kashajulikana. Ndio asraul hasibina. Tuko pamoja eh? Hayo ndiyo maneno yake Allah subhana. Wa warada bihi alhadith, kama warada bihi alhadith, kama ilivyokuja hadith waruya, lakini imepokelewa pia annahu yuhasibu nnasa fi miqdari halbi shatin, kwamba Mungu atawahisabu watu wote katika muda wa kumkama mbuzi na maziwa yake. Yakisha kwisha yale maziwa katika machuchu, watu wote wameshahesabiwa kuanzia Adam mpaka huyo kiumbe wa mwisho. Na kwa nini wasihisabiwe kwa muda huo wakati kila mtu anakwenda na matokeo yake kabisa eh? Ushafahamu, ingelikuwa kura, unapiga kura inajiandika namba 1 huyo, kura namba 2 hiyo. Sasa katika kujumuisha kuna tabu gani ya zogo hapo? Umefahamu eh? Pawe na zogo tena la nini? Kura ikipigwa inaandika kule namba 1 hiyo, namba 2 hiyo, namba 3 hiyo. Pana wasiwasi hapo tena? Zogo la nini? Ikifika saa 11 watu wote washajua Shaharani miguu juu chali. Umefahamu eh? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hatochukua masaa mengi ya nini? Ukiona masaa mengi yanapita, kuna mengi. Tunakwenda pamoja. Tayib, Mwenyezi Mungu katika Suratu Maryam anatuambia inna nahnu narithul ardha, kama munajivunia hii dunia, dunia mtaiacha. Sisi, anasema Allah, ndiyo tutakayoirithi dunia, wa man alaiha, na wale wote waliokuwamo katika dunia tutawarithi. Na ukisikia mtu anarithiwa, huyo anayerithiwa kafanya nini? Kafa, si ndio? Ehe, maana yake katika aya hiyo Mungu anatuhakikishia kwamba sisi sote ni maiti watarajiwa. Kama una jambo lolote la kufanya, lifanye litakalo kuja kukusaidia mbele za Allah. Akaunti zako ziko na mapesa mengi, yatumie kwa ajili ya Allah. Kinyume na hivyo, ukiondoka, Mungu anakwambia inna nahnu narithul ardha wa man alaiha wa ilaina, na kwetu sisi peke yake yurjaun, watu wote watarejeshwa kwetu eh? Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala. Tayib, thumma ruddu ila Allahi maulahumul haq ala lahul hukmu wa huwa asraul hasibin. Aya zinaendelea. Subhana anasema qul, ebu waulize wale wote walio na viburi, wale wote walio na inadi, wale wote walio na jeuri, waulize man yunajikum, hivi nani anayewaokoa nyinyi? Nani anayewanusuru nyinyi? Man yunajikum min dhulumati lbarri walbahari, katika matatizo yanapokupateni Katika viza vya bahari na viza vya nchi kavu, katika viza vya nchi kavu na viza vya baharini, anayewaokoeni hasa na matatizo hayo ni nani? Tunafahamiana? Suala hili anaambiwa Bwana Mtume awaulize wale wenye kibri hapa duniani yanapotokea matatizo, kiuhalisia hasa anayekimbiliwa kuombwa msaada ili atoe nusra ni nani? Anataka jawabu alipate Mwenyezi Mungu. Alikuja korona, watu walimkimbilia nani? Anaambiwa Bwana Mtume, kul, sema, man yunajikum, nani atakayewaokoa na nani anayewaokoa, min dhulumati lbarri walbahar, ay qul ya Muhammad lihaulai lkafara man yunqidhukum, nani anawaokoa, wa yukhalisukum, na nani anayewanusuru, fi asfarikum, mnapokuwa katika safari zenu, min shadaidi, kutokana na shida mbalimbali, wa ahawali lbarri walbahari, na matatizo, mabalaa, majanga ya nchi kavu na baharini. Bila shaka yoyote, taduunahu, huwa munamuomba Allah nyinyi. Taduunahu, munamuomba Allah subhana, tena tadarruan, kwa unyenyekevu wa hali ya juu, wa khufiyatan, na munamuomba kwa sauti za chini, munamlilia Allah subhana, ya Rabbi, kama si wewe jahazi linakwenda mwambani hili, ya Rabbi, kama si wewe hatuwezi kupata salama katika tatizo hili. Munamlilia Mwenyezi Mungu tadarruan wa khufia, ay tad'una rabbakum inda muayanati hadhihi alahwali mukhlisina lahu duaa, munamtakasia Mungu maombi yenu, mudhihirina dharaata, munadhihirisha unyenyekevu wenu, tadharruan bialsinatikum, mnanyenyekea kwa ndimi zenu, wa khufiyatan fi anfusikum, na mnanyenyekea ndani ya nafsi zenu. Qala Ibn Abbasi, almaana, maana kwa ufupi, tad'una rabbakum alaniyatan wa sirra, munamuomba Mola wenu kwa dhahir na kwa siri. Qailina, mnasema mkinyanyua midomo, la in anjana min hadhihi, ikiwa Mungu atatutoa akatuokoa kutokana na tatizo hili, lanakunanna minashakirin, baada ya hapa tutakuwa watu wa kumshukuru Mungu, tutamwabudu yeye, tutampwekesha yeye, tutaishi katika matakwa anayoyataka yeye. Mnampa ahadi hiyo Mwenyezi Mungu. Nani leo anabaki na kumbukumbu kwamba korona haikutupiga Tanzania kwa sababu tulikimbilia kwa Mungu? Nani anabaki na kumbukumbu hiyo? Na baada ya kurudi katika kumbukumbu hiyo, bado tunaishi na shukurani ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba alituondoshea korona ikawa haikutuathiri, wakafa watu wawili watatu, mpaka watu wakapiga kelele huko duniani, ina maana nyie Tanzania hamfi. Tukasema basi tushakufa watu 80 ili kuwapendezesha wale makafiri. Maana makafiri hawana maana, ikiwa hamjateseka hamjatatizo, wanaweza wakakuleteni virusi vya maradhi. Basi tumekufa 80, ndio ukasikia lile tangazo la idadi kuongezeka. Hatukufa na korona sie. Kwa sababu gani? Tulikwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa nani amebaki na kumbukumbu? Kumbe Allah ndiyo anayestahiki kuabudiwa, ndiyo anayestahiki kutiiwa, kwa sababu unapokuwa na shida yeye ndiyo anayekusikiliza. Sawa. Nabii Allahi Ibrahim katika suratu Maryam anasema kumwambia mtume wake Allah, Wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya, alikuwa mkweli aliyobobea. Tena Nabii Ibrahim, idh qala li abihi, kumbuka aliposema kumwambia baba yake mzazi, ya abati, ewe baba yangu, lima taabudu ma la yasmau, kwa nini unakiabudu kitu hata unapopeleka maombi yako hakisikii? Wala yubusiru, wala wewe muabudia wake hakuoni. Wala yughni anka shaia, na wala hana uwezo wa kukusaidia chochote. Kwa nini unapeleka ibada yako hapo? Sanamu, jiwe, kibanda, unapeleka uchamungu wako na utiifu wako hapo. Anaambiwa mzee Azara na mwanawe Ibrahim. Tizama majibu ya mzee Azara kwa mwanawe, anamwambia araghibu anta an alihati ya Ibrahim, nimegundua kwamba wewe waungu wangu uwapendi, na maadamu uwapendi nitakuwa mimi wa mwanzo, la arjumannaka, wallahi nitakupiga mawe japo mwanangu, Takupiga mawe. Eti anatetea dude lisilosema, dude lisilokuwa na msaada, dude lisilofaa kukimbiliwa wakati wa shida. Ndio Mungu analeta hoja hii. Ebu ajibiwe kiukweli, watu wanapokuwa na matatizo, hao wakorofi wasiomtambua Mungu wakati wa neema, je, wanapopata matatizo wanamkimbilia nani? Tunafahamiana hapo eh? Tayib. Mwenyezi Mungu analeta challenge kama hizo, taduunahu, badala yake munamuomba Allah tadarruan, kwa unyenyekevu kwa ndimi zenu, wa khufyatan, na munamuomba Allah ndani ya nyoyo zenu, mnaahidi kwa Mola wenu, la in anjana, ikiwa Allah atatuokoa, min hadhihi, kutokana na balaa hili na mtihani huu, lanakunanna minashakirin, tutakuwa sisi miongoni mwa wenye kumshukuru Allah. Ai la in khallastana, kama utatuokoa, min hadhihi dhulumati washadaidi, lanakunanna minal mu'minina shakirina. Walgharadhu, na madhumuni ya aya hii hapa, idha khiftumul hilaka, munapoogopa kupata maangamizi, munapoogopa kusubiwa na ukame, munapoogopa maji, mvua zimekatika, daautumuhu, hapo wote mnahimizana, jamani tuombe mvua, we tuombe mvua. Fa idha najakum, Mungu akiwaletea hizo mvua, kafartumuhu, munaanza kumkufuru Mungu na kutafuta vijisababu. Ushafahamu eh? Munaanza kumkufuru aliyoleta mvua, munaanza kutafuta vijisababu. Maana mvua lazima iwe nyingi. Tanzania tulipanda miti milioni 1, wakati mnakwenda kuomba ile miti ilikauka. Umefahamu eh? Ilikauka. Na kweli mvua, miti inaletwa na mvua kweli kweli. Nani anaweza kuthibitisha hilo kwamba mvua inaletwa na miti? Kwani miti imekwisha? Kwa nini mvua haiji? Mtume hakutwambia hivyo, Qur'ani haikutwambia hivyo. Mtume ametwambia mvua itahama ikiwa maasi yatatawala, na ndiyo maana umeiona mvua imehama kwa sababu maasi yametawala. Na hii kukatika mvua haikukatika katika zama zetu tukasema tumeharibu mazingira kwa kukata mikaa. Hii kula miti ni kwa sababu ya njaa ya kumwasi Mwenyezi Mungu. Huko wenzetu hawakuwa watu wengi ya kusema kwamba eti walikuwa wachache na vyakula vikawa vinawatosha. Si kweli, lakini balaa limezidi, vyakula tumemaliza, tumekuwa kama wale ya Ajuja wa Maajuja, tumekula matunda, tumekula na vigogo vyenyewe. Lakini huko nyuma Mungu aliwaambia waliokuwepo wakati huo fakultu staghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Nuhu huyo mtume wa kwanza, mvua zimekatika. Wakati huo hata kuchoma mkaa watu hawajui, wamejua kuchoma mkaa kwa shida.
Ndio maana ukaona leo watu wamekuwa na ajira ya kuokota maboksi majaani. Shida ile, mtu ana mkewe anakwenda kuokota machupa mabovu. Umefahamu? Oh, unafikiri kama si shida mtu anaenda kuokota machupa yale mabovu apate magunia mangapi yale mpaka apate kilo 5? Lakini afanyeje? Basi Mwenyezi Mungu anatusimulia Nuhu, anawaambia watu wake, fakultu staghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, Mungu atawasamehe kwa makosa muliyomkosea yakasababisha mvua zisipatikane. Mukirudi kwa Mwenyezi Mungu, yursili samaa alaikum midrara, mvua atawaletea Mungu ya kutosha. Tusidanganyane, Qur'ani ipo. Allah anatuambia wa allaw istaqamu, hata leo kama watu watarudi wasimame sawasawa katika twaa ya Mwenyezi Mungu, la asqainahum maan ghadaqa, tungeliwamiminia maji ya kutosha. Tuseme kweli, hiyo ndiyo Qur'ani. Aliyeumba dunia mwenyewe anasema hivyo, alafu we sema mvua zimekatika kwa sababu tumekata miti ovyo. Hizo zilizomaliza mwezi uliopita hapo imeota miti lini? La in anjana min hadhihi lanakunanna minashakirin. Sema Muhammad anaambiwa kulillahu, kama hawataki kusema wambie wewe, na ukiona wamenyamaza kimya ndio washakubali hao. Suala Mungu kauliza, kasema mnamuomba yeye, kama hawakujibu kul, sema wewe, Allahu yunjikum minha, Mungu siku zote ndio anayewaokoeni na matatizo mbalimbali, hakuna mwingine. Allahu yunjikum minha wa min kulli karbin, na anawaokoa Mwenyezi Mungu na matatizo mbalimbali, sio tatizo la baharini tu au nchi kavu tu, shida zote Mwenyezi Mungu ndio anayewahifadhi na kuwanusuru. Huo ndio ukweli. Min hadhihi shadaidi wa min kulli karbin wa ghammin, Mwenyezi Mungu ndio aliyosimama kuwapa hifadhi na salama. Thumma antum tushirikuna, kisha baada ya kufika salama mlikokusudia kwenda, kisha baada ya Mungu kuwaletea mvua muliomuomba, kisha baada ya Mungu kuwaondoshea maradhi aliyowatihani nayo, thumma antum, kisha nyinyi baada ya muda, antum, nyinyi muliomuomba Allah, tushirikuna, mnarudi kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Neno hili taqri'un, Mwenyezi Mungu kama anawagonga wale makafiri, wataubihun, anawatahayarisha. Hamuoni haya, hamuoni vibaya, hamuonei haya Allah subhana. Ay thumma antum ba'da ma'rifatikum bihadha kullihi, baada ya kuyajua yote haya, watahaquqihi, na kuhakikishika kwa haya, tushirikuna bihi, mnamshirikisha Mungu, wala tuuminuna, wala hamumuamini Mwenyezi Mungu. Kul, wambie basi aya yetu ya mwisho, huwa alqadir, yeye Allah anao uwezo, anapotaka kuleta nusura yake hataki chochote. Ndio unamuona mtoto mchanga asiyeweza kuogelea, wakafa watu wa mabingwa kuogelea katika jahazi likizama, kitoto kichanga kikaokotwa ufukweni, eh? Umefahamu kwa nini? Alqadir, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo Bwana mwenye uwezo. Huwa alqadir, yeye ana uwezo ala an yabatha alaikum adhaba, ana uwezo wa kuwapelekea adhabu juu lenu, min fawqikum, adhabu kutokea mbinguni. Anaweza Mwenyezi Mungu akawaleta masawamiq, akawaleta ukelele, akaleta upepo, akaleta moto kutoka katika radi, watu wakafilia mbali. Uwezo huo Mwenyezi Mungu anao.
Au min tahati arjulikum, pia Mungu anaweza akaleta adhabu kutokea chini ya miguu yenu, akaleta matetemeko ya ardhi, akaleta khasafati ya kuzamishwa watu katika ardhi. Mwenyezi Mungu anaweza akafanya hivyo, bilkhasfi wazalazili warajafati, matetemeko ya ardhi, kama fuila biqaruni wa ashabi Madian. Watu wa Karuni walifanywa hivyo, watu wa Madian walifanywa hivyo. Mwenyezi Mungu anaweza akaleta adhabu zake kupitia upande wowote. Shafahamu eh? Au yalbisakum shia. Na hapa ndipo pa kupaangalia zaidi kwa sisi, na kwa kuwa leo muda wetu umekwisha, hatutapaeleza vizuri zaidi. Au yalbisakum shia, au Mwenyezi Mungu akawachanganya mukawa vikundi vikundi, eh? Alafu ikawaje? Wayudhiqu ba'dhakum ba'sa ba'dhin, ndiyo akawaonjesha Mwenyezi Mungu baadhi yenu adhabu na mateso yanayotoka kwa wengine. Ishia hii yulbisakum shia, Mungu akatengeneza vikundi vikundi. Na hapa duniani leo tuna vikundi vikundi, watu wanauana kutetea vikundi vyao hivyo, kila mmoja anavijua. Watu wanahasimiana kupitia vikundi vyao hivyo, hawazikani, hawanunuliani, hawaulizani hali, wanatiliana fitina makazini kwa sababu ya hivyo vikundi. Kumbe vikundi hivi ni adhabu iliyotoka kwa Allah subhana, baada ya watu kwenda kinyume na amri za Allah. Ndio ukasikia leo kuna Malindi, kuna Miembeni, kuna Mwembe Likunda, na kutajia timu hizo wewe utajaza mwenyewe. Umefahamu? Na kupitia timu hizo watu wako tayari wauane. Watu wanaweza kumkataa imamu nzuri msikitini, anasoma vizuri Qur'ani, anawaongoza vizuri watu, kwa sababu tu anasema huyu si mwenzetu, huyu si mwenzenu. Mtu anatamka shahadu an la ilaha illa Allah, si mwenzenu vipi? Kwa sababu tayari wameshagawiwa, wamekuwa nani? Shia. Kwa hivyo hawa wanawanakamisha hawa na hawa wanawanakamisha hawa. Nchi zinakosa amani kwa ajili ya vikundi hivyo. Katika baadhi ya nchi leo imefikia kama vile huko Sudani kwa wenzetu, labda Libya huko, imefikia mahala watu wafikirie kusema kwamba si bora hata huo ukoloni, kwamba ilikuwa wanaotutesa ni watu wabaya wabaki, lakini leo wa Sudani wanauana wenyewe kwa wenyewe, si ndio bwana? Sasa faida yake nini kuambiwa wale wako huru? Umefahamu eh? Au yulbisakum shia wa yudhika ba'dhakum ba'sa ba'dhin. Tuko pamoja? Undhur kaifa nusarrifu alayati. Mungu anakwambia katika aya hizi, ebu funua ufahamu wako wa akili, uziangalie aya hizi. Kaifa nusarrifu alayati, vivi tunavyozibainisha na kuziweka wazi aya mbalimbali, la'allahum yafqahun. Mungu anataka watu wapate ufahamu, yafqahuna, wajue. Kumbe hichi kinachotufikisha tukauana hichi hakikuanzia hapa. Kuna mabalaa tuliyoyafanya, ndio Mwenyezi Mungu akaleta balaa hili. Watu wamehasimiana, watu wangapi wamekufa? Wakiulizwa mbele za Mungu, mulikufa kupigania nini? Dunia. Na walioua wakenda wakaulizwa mbele za Mungu, nyinyi muliwaua wenzenu kwa kutaka nini? Je, hadithi ya Mtume aliyoisema idha altaka almuslimani bisaifaihima falqatilu walmaktulu finnari, hadithi hii hamkuijua? Watu wameijua, lakini mtu anapenda mlandege yake iwe mshindi, taka isitake, lakini mlandege iwe mshindi. Tumefahamiana?
Undhur maana yake basi fatadabbar, kaa makini. Mungu mwenyewe ndo anayekwambia hivyo. Fatadabbar, zingatia, kuwa makini. Undhur kaifa nusarrifu layati, vipi tunavyozipambanua na kuziweka wazi aya mbalimbali, laallahum, ili hao wanadamu wanaosomewa aya hizo, yafqahuna, wafike mahala wajue kwamba haya yanayotokea kumbe yamesababishwa na moja, mbili, tatu. Allahumma ya Rabbi ya Allah, nas'aluka an tuhyiyana muslimin wa tumitana mu'minin. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa walafafa ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lana waghfir abaana waghfir ummahatina wa ajdadana wa jaddatina waghfir mashayikhana ya rabbal alamin waghfir jamia almuslimina walmuslimat walmu'minina walmu'minat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.